Mashallah, huu ndo msafara uliotoka Kahama kuja katika kijiji cha Sungamile kuja kumpokea Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ndo hizi zinaingia hapa kwa ajili ya kuja kumlaki katika kijiji cha Sungamile. Alhamdulillah, ni gari nyingi zinaingia katika kijiji hichi cha Sungamile kwa ajili ya kuja kumlaki shekhe wetu na mufti mkuu ama shekhe mkuu na mufti wa Tanzania, Sheikh Abubakar Ali, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali akiwa anatokea Mwanza, na huu ndo msafara unakuja kumlaki kutoka Kahama. Alhamdulillah, ukiwa unaingia hivi kama unavyoingia, gari karibia 400 ziko hapa zinaingia kwa ajili ya kuja kumlaki shekhe wetu na kiongozi mkuu wa Tanzania. Alhamdulillah, Waislamu wamejitokeza kwa wingi, Waislamu wamejitokeza kwa wingi kuja kumpokea kiongozi wao mkuu wa taifa, kiongozi mkuu wa taifa katika upande wa dini. Ndo msafara huu unaingia kwa ajili ya kuja kumpokea alhamdulillah katika kijiji chetu cha hapa Sungamile. Alhamdulillah, kama unavyoona kina mama wamejitokeza. Na haya ndio mazingira ya msikiti wetu wa hapa Sungamile. Alhamdulillah, katika kijiji cha Sungamile. Na hawa ndio kina mama walijitokeza kwa ajili ya kumlaki kiongozi wao. Alhamdulillah, mapokezi ni makubwa sana, na hii inaonyesha ni kiasi gani wanamkubali, kiasi gani wanamkubali kiongozi wao wa nchi kwa upande wa Uislamu, ikiwa na maana msemaji wa mwisho katika dini ya Kiislamu, mwenye maamuzi ya mwisho, shekhe wetu, shekhe mkuu Zubair, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Na hawa ndio wao miongoni mwa waumini wake waliokuja kumlaki katika eneo hili. Mashallah, ni msafara mkubwa kabisa mashallah. Ingia hapa na kina mama kama mnavyowaona, alhamdulillah. Alhamdulillah, Waislamu kama mnavyowaona, hawa ni Waislamu walikuja kupokea msafara wa shekhe wetu, msafara wa mufti. Waislamu wametoka Kahama, wamekuja kwa ajili ya ziara ya kumpokea kiongozi wao, kiongozi mkuu, shekhe mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair. Ndo hao wageni alhamdulillah. Miongoni mwao kuna wajumbe wa Juvikiba wapo, tuna shekhe wa wilaya ya Mbogwe pia yuko hapa alhamdulillah. Shekhe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam shekhe, unaonaje mwitiko wa Waislamu uliohudhuria katika kumlaki kiongozi wao mkuu wa upande wa Kiislamu?
Kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana na sikutarajia wala kufikiria kama watu wajitokeza kwa kiwango kikubwa kama hiki. Kwa tabia yetu sisi Waislamu tuna tabia kubeza kila kitu, lakini nimeona ile jambo kwa kweli watu wamejitokeza kwa yale mahaba makubwa kwa kweli, na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri Waislamu ambao wameweza kujitokeza kwa ajili ya mgeni wetu rasmi Sheikh Mufti wa Tanzania, Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar Zubair.
Alhamdulillah. Na unawaambia nini wale wote ambao wameshahudhuria katika ziara hii ama katika kumlaki kiongozi mkuu katika upande wa Uislamu ambaye ni mufti wa Tanzania?
Mimi la kuzungumza mbele yao ni kwamba tuzidumishe ushirikiano kama huu. Tunapoonyesha mapenzi kwa viongozi wetu, kwa kweli tunatengeneza ile haiba ya Kiislamu.
Yaani kiasi ambacho hata makafiri wakiona staili hii wanavutiwa, kumbe Waislamu wanawapenda viongozi wao.
Alhamdulillah, tunashukuru sana shekhe wetu wa wilaya ya Mbogwe, tunashukuru kwa ushirikiano wako, Allah akulipe insha Allah.
Amina, amina.
Naam. Tunaendelea viongozi, kuna viongozi mbalimbali ambao wamejitokeza hapa katika kumlaki kiongozi wetu ambaye ni kiongozi mkuu wa upande wa Waislamu, na wengine ndo hao wanashuka. Alhamdulillah, wamejitokeza Waislamu wengi mashallah kwa ajili ya kuweza kumpokea kiongozi wetu, shekhe wetu wa taifa. Na hapa na mzee wetu maarufu Alhaj Sheikh Muhammad Malik. Alhaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Alhaji, naona mmejitokeza kuja kumpokea kiongozi wetu mkuu.
Naam,
Unaonaje mwitikio wa Waislamu waliojitokeza kumlaki kiongozi wao?
mwitikio ni mkubwa na wengi tumefurahi kwa sababu huyu ni kiongozi wetu wa taifa na wengine hajawahi kuja katika wilaya yetu.
Naam. Naam.
Leo tumefurahi sana, tumeona kama nuru imeingia Kahama na watu wote kabisa, alhamdulillah, wamefurahi.
Mashallah, mashallah. Basi nashukuru sana. Allah tuafikishe na tunufaishe kutokana na msafara huu. Alhamdulillah, hapa pia tumeweza kumuona shekhe wetu wa mtaa, shekhe wetu wa mtaa wa Kagongwa. Alhamdulillah, ndio kafika hapa katika msafara wa kuja kuwapokea viongozi wetu na kiongozi mkuu wa Waislamu shekhe wetu wa mtaa Shali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam Sheikh wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhabibi sahib alfadila inshallah.
Alhamdulillah, tunashukuru sana shekhe, karibu sana katika mawanja haya, karibu sana katika mawanja haya ya kuja kumlaki kiongozi wetu mkuu,
Asante sana. Inshallah. Naam. Alhamdulillah.
na ningependa kidogo waelezee namna gani Waislamu walivyojitokeza, lakini pia unawakumbusha nini Waislamu juu ya kuwafanyia wema viongozi wao?
Shukuru Mwenyezi Mungu. Waislamu kwa kweli wamejitokeza kwa wingi. Alhamdulillah, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wamekuja kwa wingi kwa ajili ya kumpongeza na kumlaki kiongozi wetu, na hii ni moja katika takrima, kuwaheshimu viongozi na kuwapenda. Kwa hiyo alhamdulillah, kwa kweli tunashukuru, japo mambo ni mengi, lakini inshallah tutaendelea baadaye. Alhabibi sahib alfadil.
Amina, tunashukuru sana. Namuona kiongozi na mlezi wa vijana Juvikiba na imamu Masjidi Rahmani, lakini pia ni katibu wa maimamu wilaya ya Kahama, Ustaz Abdallah Ibn Kapesuke. Bwana Abdallah Ibn Kapesuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katibu wangu, mimi nimetangulia kidogo kufika katika mazingira haya,
Naam, naam.
lakini nichukue fursa hii kwa kukaribisha kwa uchache, ila nitaka nichukue maoni yako kwa kiasi ulivyoona mwitiko, lakini pia namna watu walivyokuwa na furaha, walivyopendeza kwa ajili ya kiongozi wao mkuu. Kwa inshallah, karibu kidogo utuelezee na utuhamasishe sisi maamuma.
Naam. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah ambaye amenipa taufiki ya mimi pia kuwa ni miongoni mwa ambao wamehudhuria katika mapokezi haya ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Nashukuru Mungu kwanza kwa hilo. Pili, nimeona hamasa kubwa, maimamu, viongozi mbalimbali wamejitokeza kuja kumlaki kiongozi wetu mkuu wa nchi kwa upande wetu sisi Waislamu. Nashukuru Mungu alhamdulillah, wengi wamejitokeza kwa wingi na wanabashasha, kina baba kina mama. Kwa hiyo tupo hapa tunamsubiria inshallah ili tuweze kukutana naye inshallah.
Unawaeleza nini wale ambao hawajaweza kupata fursa ya kuhudhuria katika mapokezi ya kiongozi wetu?
Natoa wito kwamba kwa ambao wamekosa fursa ya kuja kuhudhuria katika mapokezi haya wasikate tamaa, nafasi bado wanayo. Kesho Mheshimiwa Mufti atakuwa na mazungumzo baada ya swala ya dhuhuri na kina baba, na baadaye saa 9 atazungumza na kina mama Masjidi Nuru. Kwa hiyo hawajachelewa, wanao nafasi ya kuja kuonyesha na wao nafasi ya namna gani wanampenda na kumthamini kiongozi wetu mkuu Mufti wa Tanzania.
Bwana katibu na imamu wetu, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Shukrani, shukrani.
Tunashukuru sana, Allah kulipe insha Allah.
Amina, tuko pamoja.
Amina.